Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji wa Johari Media. Kila siku Kanisa Katoliki huadhimisha siku ya Mtakatifu wa Somo. Tunakumbushwa kuishi maisha ya watakatifu kwa sababu hakuna mtu atakayemwona Mungu bila maisha kama haya. Leo Julai 6, kanisa linaadhimisha maisha ya Mtakatifu Maria Goretti, bikira na shahidi. Maria alizaliwa mwaka 1890 katika familia ya watoto 7, yeye akiwa mtoto wa tatu. Wazazi wake walikuwa wakulima walioishi Corinaldo, Italia, katika provinsia ya Marche. Hakusoma shule kwa sababu wazazi wake walikuwa hawana uwezo wa kumsomesha, lakini alipata malezi bora kutoka kwa mama yake Asunta, ambaye alikuwa mcha Mungu sana. Maria alipokuwa na umri wa miaka 9, familia yake ilihamia Nettuno karibu na Roma kikazi. Lakini mwaka mmoja baadaye baba yake Luigi alifariki dunia. Maria alichukua jukumu la kufanya shughuli mbalimbali za nyumbani na hasa kutunza wadogo zake wakati mama yao alipokwenda kufanya kazi ya kuajiriwa katika mashamba ya watu. Baada ya baba yake kufariki dunia, Asunta mama yake alianza kumfundisha kusali, na alipopata akili ya kuweza kujifunza alimfundisha katekisimu hata akaweza kuikariri yote. Kwa kuwa wazazi wake walikuwa fukara, Maria Goretti hakupata bahati ya kuingia shule kama watoto wengine, lakini mifano na matendo mema ya mama yake Asunta yalikuwa kwake shule bora alimojifunza jinsi ya kumpenda Mungu na kushika amri zake. Katika maisha yake Maria Goretti hakutenda maajabu, bali alikuwa akiyatenda mambo ya kila siku kwa uangalifu mkubwa. Nyumbani alikuwa mtoto mtii na alimsaidia mama yake katika mambo mengi kama kupika, kufagia nyumba, kuchota maji na kutafuta kuni. Alimsaidia pia kuwatunza wadogo zake, akiwafundisha kusali sala zao za asubuhi na za jioni na kuwasha upendo wa Mungu mioyoni mwao. Yeye mwenyewe alijitahidi kila siku kuwa mtoto mwema. Fadhila kuu za moyo wake zilikuwa unyenyekevu na moyo mkunjufu. Mdomoni mwake halikutoka neno la uongo. Alipendelea sana kutunza usafi wa mwili na roho yake. Ndiyo maana hakusita hata kidogo kutoa maisha yake kwa kuulinda usafi huo. Wakati Maria alipokuwa na umri wa miaka 11, alipokea komunyo ya kwanza baada ya kufanya mafundisho ambayo yaliimarisha imani yake kwa kina. Maria alikuwa na tabia njema na alikuwa mfano kwa wengine kwa utii na usafi wa moyo. Alikuwa na hofu ya Mungu na hakupenda kumkosea Yesu kwa dhambi. Alijitahidi sana kumpendeza Mungu na kumsaidia yoyote aliyeomba msaada wake. Alikwenda kanisani kuungama mara kwa mara, ingawa kanisa lilikuwa umbali wa maili 7 kutoka nyumbani kwake. Maria hakuona ni mbali kutembea alipokwenda kufuata huduma ya kiroho kanisani. Akiwa na umri wa miaka 12, kijana mmoja jina lake Alexander wa Sereneri alijaribu mara tatu kumshawishi ili amwingilie kimwili, lakini Maria alimkatalia mara zote. Ndipo kijana yule alipoamua kumchoma Maria visu mara nyingi kwa hasira. Maria alikufa tarehe 6 mwezi Julai mwaka 1902 akiwa amemsamehe muuaji wake na kumwombea ili aweze kumwongokea Mungu. Yule kijana baada ya kumchoma visu alitoroka, lakini baadaye alikamatwa na kufungwa gerezani miaka 29. Wakati akiwa gerezani alifanya toba na kumrudia Mungu baada ya Maria kumtokea katika maono. Wakuu wa kanisa walizichunguza habari za maisha ya Maria Goretti na tarehe 27 Aprili mwaka 1947 watu wengi sana walijaa katika kanisa la Mtakatifu Petro huko Roma kushiriki ibada ya kumtangaza Maria Goretti kuwa miongoni mwa wenye heri. Alitangazwa mtakatifu tarehe 25 Juni mwaka 1950. Mama yake Maria na yule kijana aliyemuua Alexander wa Sereneri Walishiriki ibada ya kumtangaza Maria kuwa mtakatifu. Tukio hili lilivuta hisia za watu wengi. Makundi makubwa ya watu walishiriki ibada, hata basilika la Mtume Petro ambalo ni kubwa sana halikuweza kutosha. Ikabidi kwa mara ya kwanza katika historia ibada ifanyike nje. Mara anaitwa Mtakatifu Agnesi wa karne ya 20 kutokana jinsi alivyotetea ubikira wake hadi kufa kama alivyofanya Mtakatifu Agnesi. Mtakatifu Maria Goretti, bikira na shahidi, utuombe. Asante kwa kufuatilia maisha ya Mtakatifu Maria Goretti, bikira na shahidi. Mimi ni Sister Vestina Jason, mwana wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Asante.